Darsa ya kujifunza ukweli wa kuishi. Na kama ilivyo kawaida, kila Jumamosi tunaanza saa 4 kamili mpaka saa 6 kamili. Masaa haya mawili ni masaa muhimu, masaa mazuri ambayo tumeyachagua vyema kuweza kutusaidia kwa jinsi na namna ambavyo tunaweza tukafundishana au tukaeleweshana au tukajadili kwa pamoja juu ya matumizi ya akili timamu. Na tunapozungumza juu ya matumizi ya akili timamu, hatumaanishi kwamba pengine kuna watu akili hawana au pengine watoto hawana akili, ila lengo ni kwamba kila mtu ana akili, lakini changamoto ipo kwenye utimamu. Na zaidi ya hapo pia, tunapoeleza haya ni wazi kwamba unaweza ukawa unaishi na watu, unakutana na watu, unasalimiana na watu, lakini vivyo hivyo pana majukumu unafanya na watu, lakini kwa bahati mbaya hawako kwenye utimamu, ila wewe hautambui. Na ndio maana unaweza ukajikuta wewe hautaki matatizo na mtu kabisa, lakini kwa bahati mbaya unajikuta kila siku wewe ndio unaingia kwenye matatizo. Hayo yote yanajitokeza kwa sababu wewe unaweza ukaamua, okay, mimi niko tayari kutumia matumizi yangu ya akili timamu ili niweze kufanya mambo kwa jinsi na kadiri yalivyo. Lakini bahati mbaya wale ambao wanakuzunguka ndio watakao kusababishia uone kile ukifanyacho hakina utimamu wowote kutokana na jinsi na namna ya mazingira. Hiyo hutokea kwa sababu zile zile ambazo tulisha kuzungumza kwamba tunaishi uongo, watu wanajifunza uongo, watu wanasali uongo, na hata chakula wanakula uongo, hata madarasani na vyuo wengine wanajifunza uongo, na hata maisha yao wamejikuta yamekuwa ni uongo, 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 na ukweli unapojitokeza inakuwa sio rahisi kuweza kubaini. Na hayo utayatambua pale utakapoanza kuangalia chanzo cha mgogoro unaoishi nao, ndipo utajua chanzo hiki kinatokana na kuto kuwepo kwa matumizi ya akili timamu. Na zaidi ya hayo, inaweza ikatokea katika familia, inaweza ikatokea katika mke na mme, inaweza ikatokea kwa ndugu na ndugu, ukakuta wanajikuta wanaishi hatua hizo. Lakini sasa kwa sisi ambao tuko kwenye jadi, tulio na utambuzi ambao hakika tumepata neema ya ufunuo wa matumizi ya akili timamu, hatupaswi kufika huko. Si kama naeleweka? Ya kwa hiyo kwa jinsi na namna ilivyo, itoshe tu kueleza wazi kwamba jadi ni mwanzo, jadi ndiyo dira ya mwelekeo wa ukweli wa kuishi. Endapo kama utaishi kinyume na jadi, moja kwa moja wewe utakuwa unaishi kinyume na utaratibu wa kawaida wa kuishi kwa mtu. Sasa kama ndivyo, lolote muda wowote linaweza likatokea. Mnajua wazi tuna ndugu wengi sana ambao wako gerezani, na walio wengi walioko gerezani, wengi ukifuatilia makosa yao ni makosa ya kutokuwa na matumizi ya akili timamu. Pengine umesingiziwa jambo, badala ya kutumia busara na kuliweka katika mfumo ambao unaweza ukalitetea, wewe una panic tayari, unaruhusu kutokuwepo kwa matumizi ya akili timamu. Kwa hiyo kitakachokupata maana yake utaenda jela, na unaweza ukajikuta hata lile kosa tena wamesema kumbe ndivyo alivyo, maana hata wakati tulivyomtaarifu kosa lake alichukua upanga na tukimbiza kabisa. Kwa kama ulikuwa umesingiziwa kuua, basi wanasema hakika mshenzi atakuwa ameua. Kwa hiyo hayo yote yanaweza kujitokeza. Defensing mechanism ambayo mtu unaweza ukaifanya, inabidi ujitahidi ihusishwe au ihusiane na matumizi ya akili timamu. Maana kama hivyo nilivyosema, nawezi kawa imefika hatua wewe majirani zako wameamua tu kufanyia uhuni ili uende ukakae gerezani, na wamekusingizia huyu kaua, ndo kaua ise, huyu ndo kaua. Sasa polisi wanakuja, au tuseme serikali inakuja, unachukua panga na nyundo unasema nani anakuja hapa, nani anakuja? Kweli ukuua, lakini moja kwa moja unasema ni kweli bwana, huyu jamaa inaweza kawa ndivyo. Kwa hiyo unakuwa umejitengenezea ushahidi ambao kuja kuratibu, unaweza kujikuta umefika kule ndo unaanza kutuliza akili, unasema kweli nilikosea, ningejua ni aheri ningeenda kwa hiari nikasikiliza nilichoitiwa, na baada ya kusikia nikatumia busara, nikaishirikisha akili timamu ili nisiweze kuingia katika zahama ambayo sasa inakupata pengine ya kupata kifungo cha maisha au kunyongwa mpaka kufa. Maana kuna hukumu ya kunyongwa na kuna hukumu ya kunyongwa mpaka kufa.
Sijui kama mnafahamu hivyo. Na ndiyo maana mahakimu wanapokuwa katika hukumu zao hawasemi kwamba huyu amehukumiwa kunyongwa. Hayo huwa ni ya mtaani. Huwa wanaandika kabisa amehukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Sasa ukipata bahati ukahukumiwa kunyongwa, basi wanaweza kakunyonga kidogo akakufungua, sheria inaruhusu. Lakini kama ni kunyongwa mpaka kufa, inabidi uache mwili kabisa, mwili na roho vitengane. Hapo ndipo unakuwa umenyongwa mpaka kufa. Katika harakati hizi za matumizi ya akili timamu, inabidi sasa wiki yote hii, wiki ya mwezi wa saba, mwezi wa utimilifu. Tulisema namba 7 ni ya nini? Mwezi wa utimilifu ni mwezi ambaye inabidi tujitahidi kutumia akili timamu. Hii dunia ni ya kwetu, na katika hii dunia inabidi tuishi tukijua kwamba hii ni ya kwetu na sisi ni viumbe watu. Sasa kama ni ya kwetu, maana yake ni nini? Tuanze kutumia akili timamu. Kile kilichozungumzwa ambacho hakina uhalisia katika kuishi kwetu, tuachane nacho. Kivipi? Ni masikitiko makubwa sana ukijaribu kupita mitaani, ukajaribu kuonana na wanajamii, iwe mjini iwe kijijini, ni wengi wanalia. Wengi wanalia na wameshakuwa na misemo mibaya. Mimi nasema ni misemo mibaya, lakini wakati mwingine huwa wanasema ni misemo ya kidini, ya kusema kwamba hapa ni mapito tu, hapa tunapita, tukishapita tunaenda mbinguni. Ndugu zangu, ndio maana nikasema kwamba matumizi ya akili timamu yanakufanya uweze kutofautisha na kutambua utofauti. Wakati unapoambiwa kuna habari ya kwenda mbinguni, anza kutumia kwanza akili timamu, ujiulize hivi, hiki kizazi ambacho mimi nimezaliwa ni kizazi cha ngapi toka mwanzo wa kuishi? Acha kuhesabu kizazi cha baada ya hao wanaosema kwamba baada ya wao kuzaliwa. Ebu fuatilia ujue ni kizazi cha ngapi toka mwanzo wa kuishi, kwa sababu miaka hii ambayo watu wanaishi, maana nasema watu wanaishi uongo, wanajifunza uongo, wanasali uongo, na hata kula wanakula uongo, wengine hawanielewi. Lakini tosha kueleza wazi kwamba hata miaka tunayoishi sio miaka sahihi. Unapozungumzia huu ni mwaka 2022 mwezi wa 7, unazungumza juu ya habari ya kina nani? Wakristo. Lakini kwa Waislamu pia nao wana miaka yao, ambapo wao ni kama mwaka wa 1400 na sasa utajiuliza swali jepesi, kama sisi ni watu na Waislamu ni watu, je, miaka imekuwaje kuwa tofauti? Walianza kuumbwa Wakristo, baadaye ndipo wakafata Waislamu, au walianza kuumbwa wanajadi, baadaye ndio wakafuatwa wanadini? Hapo ndipo utagundua kwamba kuna uhitaji wa kuanza kufikiria upya. Na mara zote tumekuwa tukizungumza kwamba Afrika inabidi tuanze kuwaza upya. Yapo mengi ambayo tunaishi ila yako kinyume na uhalisia wa kuishi kwetu, na hayana faida yoyote katika uhalisia wa kuishi kwetu. Na ndiyo maana wakati mwingine ukifuatilia aliyeyaleta hayo ni nani, utagundua aliyeyaleta ni mtu ambaye hana mema na wewe. Hana mema na wewe. Iweje mtu alikuwa tabia yake na taratibu zake ni kuhakikisha anakuingiza utumwani, anakuingiza utumwani, na katika utumwa wenyewe akaona hapana, hawa watu tunaweza tukawauza wakatutumikia kwenye mashamba yetu na vitu vya namna hiyo, lakini hawa ni watu, hawa wana akili na wana akili timamu. Tutaweza kufanya vipi ili hii akili iweze kuwaza tunachokitaka sisi? Wakaanza kuingia kwenye mifumo ya kukubadilishia mfumo wa kuwaza kwako. Nakumbuka wa kuanzia kwako, pengine ni takriban vizazi 5000 vilivyopita, wanabadilisha mfumo wa kuwaza kwa babu na babu zako watoka vizazi 5000 vilivyopita. Na baada ya hapo unajikuta unazaliwa katika uongo, halafu umeshatambua niko kwenye uongo, halafu hautaki kurudi kwenye ukweli kwa sababu unasema hapana, haiwezekani, mbona kina fulani wanaishi hivi, mbona hata Ulaya wanaishi hivi, Marekani wanaishi. Umeshafika. Na je, hao wanaoishi huko ni akina nani? Sisi ambao tumefanikiwa kufika Ulaya na Marekani na nchi zilizoendelea tuna siri nyingi sana. Wakati nikiwa Ulaya ya Scandinavia katika nchi ya Sweden, Nilipata kuingia katika kisiwa kimoja kinaitwa Gotland katika mji wa Visby. Baada ya kufika hapo, pana mahali ambapo ukishafika lazima utafute pa kuishi, kwa sababu hoteli ni gharama kubwa sana. Na wapo wanaokaa hoteli na kuna wengine kabisa anapiga hata siku 5, wengine hata mwezi mzima hotelini, lakini wanalipa kwa sababu wao hela ipo na wao walishatengeneza mazingira yale, mfumo wa uchumi wa dunia wao ndio wameushika. Kwa siku ya kwanza nilikosa pa kulala. Hapo ni baada ya kuwa nimefanya safari kutoka hapo Visby kuelekea mji wa Stockholm. Nikapata kulala hoteli moja, nitaitaja baadaye jina maana nimesahau, ambaye usingizi chumba kimoja ni 2,500,000. Na pale Ulaya ni sehemu ambapo kuna amani kubwa sana. Huyo mtu ambaye tulikuwa naye nikaambia, kwa kuwa vyumba vimekosa, na siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni sikukuu ya mfalme, kama mnavyofahamu kwamba wao Scandinavia countries hawanaga rais, nchi zao zote zinaongozwa kifalme, ila wana waziri mkuu katika habari ya vyeo vya kisiasa, wana waziri mkuu. Kwa siku hiyo ilikuwa ni sherehe za mfalme na hoteli nyingi zilikuwa zimejaa. Kwa hiyo hoteli tuliyofanikiwa kuipata ni hoteli hiyo ambayo chumba usingizi ni 2,500,000 za Kitanzania. Lakini pana wazungu wanalala nje, ambao hao wanaolala nje wala hakuna hata shida. Pana vitenti vizuri, ambacho hicho kitenti na mimi ninacho, utakiona hapo. Kitenti hicho ukishakiweka hapo, kwa sababu ni sehemu ina usalama, yaani hata nyoka wa kule hawang'atagi, kwa sababu watu hawahangaiki kuwapiga. Huko Afrika tu ndo tulishatangaziwa vita na nyoka. Ukimwona nyoka hata ukimkuta porini, hata ukimkuta barabarani ana harakati zake, unataka kutangaza naye vita umuue tu bila hata sababu, kwamba mradi nyoka auliwe tu. Lakini kule hawana tabia hiyo. Na nishawaambia nyoka ni viumbe wana akili, wana akili timamu. Nyoka hata hangaika na wewe kama hujatangaza vita kichwani. Na sisi watu tunaishi kimwili na kiroho, nyoka wanaishi kimwili na kiroho, ila nyoka wana access kubwa sana ya kimwili na kiroho hata kama wako katika mwili. Japo sisi hatuko hivyo kwa sababu tayari pana baadhi ya mazingira yalishaanza kuharibiwa, kuharibiwa, kuharibiwa. Ndio maana mpaka hivi leo watu tunaishi kimwili. Kiroho ni wachache sana wanaoishi, na hata ile kiroho wanayoishi sio kiroho ya ukweli. Sijui kama naeleweka. Ninapozungumza kiroho ni ile kuwa na ile wanaita supernatural power, nguvu ya asili toka mwanzo wa kuishi. Wakati Mungu akifanya uumbaji hakutuumba tuishi kwa kuhangaika. Mungu ametuumba tuishi kwa wepesi. Na ili kuishi kwa wepesi alitupatia taarifa za kimwili na kiroho ili tuweze kula mema ya nchi. Lakini baada ya hao watu kufuatilia na kujua, wakaona hapana, kuna uhitaji wa kuandaa kizazi ambacho kitaishi kimwili pekee, na hata kama ni masuala ya kiroho tuwapotoshe wasiingie kiroho kweli kweli, ili ile kiroho kweli kweli waseme ni dhambi. Na ndio maana mimi ninapovaa hivi, ninaposhika vifaa vya wazee, vifaa vya kijadi, wengi wanasema huyu jamaa ameshaingia kwenye uchawi nini? Lakini maskini ni kutokujua nini maana ya uchawi. Nafurahi sana tumekuwa tukifafanua na kuelezea kila wakati kwamba uchawi ni nini, urozi ni nini. Hivi vitu ni urozi. Ukiniita mrozi ni sawa, lakini usiniite mchawi. Na hata ukiniita mchawi inabidi unafahamu uchawi maana yake ni nini. Ucha tulisema ni utii. Ucha awi, awi huwa ni ubaya. Lugha za kale, lugha za Kibantu zilizotumiwa na bibi na babu zetu. Kwa hiyo unaposema awi ni ubaya. Ucha awi, ucha awi ni utiifu kwa mabaya. Ucha Mungu, ucha Mungu ni utiifu kwa Mungu au utiifu kwa ya Mungu. Kwa hiyo unaposema urozi, urozi ni fani, urozi ni taaluma. Urozi ndio unaoweza kusaidia ufanye kile unachokihitaji kwa muda na wakati wowote, ila tu iwe kwa kuzingatia mema ya kuishi. Lakini vivyo hivyo ule urozi ukitumika kinyume na mema ya kuishi, maana yake ni kwa kuonea, ni kwa kudhuru. Hapo wewe ni mcha awi. Na mcha awi sio mpaka awe na urozi. Hata kama itafika hatua umeenda barabarani, umekutana na mende, umekanyaga, wewe ni mcha awi tu, kwa sababu umeua kiumbe bila hatia. Wewe umekikuta barabarani, umekuta hapo majalalani, unataka chenyewe kakae wapi? Na hicho ni kiumbe. Kwa hiyo umetoa uhai na umetoa bila maelekezo, kwa sababu lazima unapotaka kufanya jambo lolote la kutoa uhai kuna maelekezo ya msingi ambayo inabidi yafanyike ili kuhakikisha basi hata kama utafanya hivyo kiumbe hicho kikapate kuingia katika hatua ambapo tayari Kinaweza kaliincarnate kwa amani na wema, na hapo kusiwe na dhambi kwa upande wako. Lakini sasa wengine walishachukulia tu kwamba uchawi ni kuwa na nguvu za asili. Lakini wale wanaowaombea kwenye dini, wanaowaombea wakitumia hiyo supernatural power, nguvu ya asili, nguvu iliyo rasmi katika kuishi, hawajiulizi kama wao hawafanyi urozi, ila wao wanachokijua wanasema wao wanatumia nguvu za Mungu. Sasa hiyo nguvu ya shetani sijajua ni nguvu ya upande gani, maana tulishaeleweshana kwamba katika harakati za kupotosha kizazi, katika harakati za kupotosha vizazi, walianza kututengenezea hata viumbe ambavyo havikuwahi kuishi toka mwanzo wa kuishi, lakini wakavitengeneza, wakavitengenezea sifa na tabia, na wakasema ndivyo hivyo, na watu wakaishi hivyo, na wakijua ni hivyo, na hata leo wanaishi hivyo. Na ndio maana mtu anapoonekana na uwezo wa kutumia urozi kwa namna ilivyo, anahesabika pia ni mchawi. Lakini wanashindwa kutambua kwamba urozi ni taaluma, urozi ni nguvu. Unapokuwa umetumia tunaposema sumu ya panya, sumu ya panya inatengenezwa viwandani. Sumu ya panya aliyetengeneza ana familia yake, ana watu wanaomtegemea, ana yake ambaye inabidi na yeye aweze kwenda mbele. Amekaa maabara, ameandaa sumu ya panya, ameisajili kupitia mamlaka zinazohusika, aidha mfumo wa viwanda na biashara, sehemu ya TBS au TMDA kama ilivyo sasa hivi. Amesajili na amewekewa nembo kwamba jamani, hii ni sumu ya panya. Panya akigusa hana maisha. Ule ni urozi. Sasa wengine hutumia urozi huo si tena kutega sumu ya si kutega panya tena. Wale wanaokuja kuharibia nguo kabatini, anatumia urozi huo kwa kumkorogea juice mke wake au mume wake ili anywe afe, abaki peke yake. Hiyo ni nini? Ucha. Kwa sababu ametumia sumu ile, urozi ule ambao ni sumu ya panya, yeye kautumia kinyume na mema ya kuishi. Kwa hiyo amekoroga juisi, amewapa watoto wa jirani, au amempa mme wake, au amempa mke wake, au amempa rafiki yake, au amempa partner wake wa biashara. Ametumia, ameacha mwili. Maana yake mwisho wa siku nayo hiyo ni urozi, ila ameutumia kinyume na mema ya kuishi. Ndio maana unaitwa utiifu kwa mabaya, ucha awi. Kwa hiyo unapokuwa umekutana na watu wenye nguvu, mshukuru Mungu, wanaweza kukusaidia na wewe ukapata nguvu, kuliko ukikutana na watu wenye nguvu aanze kuwatenga wale ni washirikina. Na hizo zote ni lugha tu zimeharibiwa, kwa sababu nilishawaambia nini maana ya ushirikina. Ushirikina ni kitendo cha kushiriki kwa kina, ushiriki wa kina ndio ushirikina. Sasa nyie hamtaki nishiriki kwa kina, nitumie matumizi yangu ya akili timamu kwa uwiano sahihi, mnifanye nini? Na ndio maana wakasema mshirikina yeyote hata uona ufalme wa mbinguni. Sasa ufalme wa mbinguni mliambiwa kuna mji fulani hivi huko juu angani ambako huko anaishi Yesu, Mungu na malaika. Kazi ya malaika ni kupiga tarumbeta na vinubi wakimwimbia Yesu na malaika pale, na wakimwimbia Yesu na Mungu. Na mkaambiwa msiogope, nyie acheni kutumia akili timamu. Wakati ukifika mnakuja kukaa huku alipo Mungu na Yesu. Malaika watawazunguka, ni kazi ya kuwaimbia. Na hata yule waliyemuita ni malaika mkuu ambaye ndo huyo Mikaeli, ambaye baadaye akaja akaitwa Shetani. Wakasema ana sauti za baraka sana, na sauti 12. Lakini sasa baada ya hapo ikafika hatua na yeye kwamba alivyoasi wakamtupa hapa kwetu duniani. Na walivyomtupa hapa duniani basi akamfanyaje? Akawa amenyang'anywa zile mamlaka, lakini ile sauti bado anayo. Kwa hiyo hata naye piga kawimbo kazuri wa Bongo Flava wanamuita huyu ni Freemason au wanamuita ni mshirikina. Ndugu zangu, hii ni dunia yetu. Hii ni dunia yetu. Na sisi tuko hapa na tutaendelea kuwepo. Na mtu hafi. Mtu hafi. Bali anaacha mwili, anaenda kuishi kiroho. Sasa wengine walishaharibu ukiroho wetu. Afrika wameharibiwa ukiroho wao. Ndiyo maana wanaishi, wakati mwingine wanaishia chakula tu. Hata hawezi kujisaidia kwa chochote ambacho ni hitaji katika uhalisia wa kweli wa kuishi. Na bahati mbaya sana hawajui kama ni vita. Hawajui kama ni vita, wanaendelea kuishi hivyo. Na imefika sasa hatua Mwafrika amekuwa ni wa kukata tamaa.
Na wakuwa na maneno yasiyo na faida katika kuishi kwake. Wakati mwingine akaambiwa bana, hata ukiona mzungu kaja kakutia makofi, akipiga la kushoto geuza na la kulia ili amalize kabisa, kwa sababu wewe utaenda kukaa kule kwenye ule mji ambao uko juu angani, utaenda kuishi mbinguni, wanapaita heaven of peace, mbinguni kwenye amani. Ndugu zangu, inabidi tujitahidi tuweze kutumia akili timamu ili tujifunze kutofautisha na kutambua tofauti. Na ndio maana nikasema awali kwamba je, leo sisi tunaishi ni kwa muda gani? Sisi kizazi hiki ni kizazi cha ngapi katika kuzaliwa kwetu? Je, ni kizazi kinachoambatana na miaka hiyo ya Wakristo ambao ni mwaka 2022 mwezi wa 7, au ni kizazi ambacho kinaambatana na Waislamu ambao leo ni mwaka 1400? Na ukishajua kwamba hatupo kwenye kizazi hicho, uanze kujiuliza, okay, sasa kama hatupo kwenye kizazi hicho, tupo kwenye kizazi gani? Tupo kwenye kizazi cha awali, cha jadi, kizazi cha kale toka mwanzo wa kuishi, ambao ni uumbaji wa vile viumbe vya kwanza toka mwanzo wa kuishi, kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa nyoka, kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa ndege, kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa wadudu, kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa simba, kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa tembo, na kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa malaika, kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa majini, hata vivyo hivyo kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa watu. Hiyo ndio inaitwa jadi. Na jadi ndio iliyotengeneza uwepo wetu sisi, na ndio maana hata katika maombi yetu tumekuwa tukieleza, E Mungu muumba wetu, uliyeumba uwepo wetu, dunia na vyote vilivyomo kwa uweza na nguvu, kwa sababu hata dunia imeumbwa. Ndio maana unakuta mbingu imeumbwa, mbingu ni kiumbe na tuko ndani ya tumbo la mbingu. Sasa wewe kama unasubiri uende mbinguni na wakati uko tumbo la mbingu, sijajua unataka uende mbinguni upande gani. Kwa hiyo ombi letu linaposema e Mungu muumba wetu, maana yake uumbaji wake kwetu ni uanzilishi wa kuumba wale watu wawili wa kike na wa kiume toka mwanzo wa kuishi. Na nilishawaeleza, kuweni makini sana. Viumbe hao sio Adamu na Eva, wala sio Adamu na Hawa kama mlivyofundishwa. Adamu na Hawa, Adamu na Eva ni majina kutoka mashariki ya mbali, ambako ndo huko Ghuba ya Uajemi, ambako leo tunaita Warabuni. Ndiko hayo majina yanakotokea. Na wakati the first civilization toka mwanzo wa kuishi, watu wameishi wapi? Misri. Misri ni bara gani? Basi mikataba mikubwa ambayo imefanyika kuharibu dunia ilifanyikia Afrika, lakini iliyo mingi baadhi ya sehemu hizo walizigawa wakaziweka kwenye kipande cha Ulaya. Afrika sehemu waliogawa kaenda wakapeleka upande wa Ulaya ni sehemu nyingi. Kwa mfano hiyo mnasema Uturuki. Uturuki ni kipande cha Afrika, lakini kimepelekwa Ulaya, ambapo Uturuki kulifanyika mkataba gani? Ndio ule mkataba niliowaambia wa tarehe 19 mwezi wa ngapi? Wa 6 mwaka wa 325. Wanamalizia kusema AD. Why AD? Kwamba after baada ya Kristo. Si kama naeleweka? Kwa hiyo AD ni baada ya Kristo, ambao ndio miaka ya Kikristo inaendelea hata hivi leo kufikia 2022. Kwa hiyo mwaka wa 325 tarehe 19 Juni ndipo kilifanyika kikao wanaita Nicaea Conference kilichofanyikia pale Uturuki, kikisimamiwa na maaskofu 318 waliokuwa wakihusika kuandaa mikataba, ikiwemo pia mikataba ya kupotosha ukweli wa kuishi, ikiwa ni pamoja na mikataba ya kubadilisha mfumo wa matumizi ya ibada za kale, ibada walizofanya bibi na babu zetu zilizokuwa zikiwaunganisha na nguvu ya asili, nguvu ya kiroho, supernatural power ambayo ilihifadhiwa katika upande wa kiroho, wakaanza kuishi kiutu kawaida na wakapoteza uwiano wa nguvu za kiroho. Sasa hivi ukionekana unatumia nguvu za kiroho, unaambiwa wewe ni mchawi, mchawi, ambao mwisho wa siku ni kutokuwa na fikra njema, ni kutokuwa na uwezo mzuri wa kutofautisha na kutambua tofauti.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.